Kiunzi cha kwanza cha baba yao kilikuwa msajili wa vyama vya kisiasa ambacho alipita bila matatizo, ila sasa kibarua kiko katika maamuzi ya tume ya kupambana na ufisadi na pia tume ya uchaguzi IEBC kuona iwapo ataonekana msafi ikizingatiwa historia yake madarakani.
Lakini ukiwa hata na kesi kubwa namna gani kama ile ilikuwa na rais wetu na deputy president wetu, na wakakubaliwa kusimama kwa sababu ni kesi, hajahukumiwa akafungwa. Na hata mimi sasa sijahukumiwa na nikafungwa, hata nikiwa na kesi, na unasikia kwanza zangu ni kesi za kusingiziwa, lakini bado sijafungwa, bado mimi niko, sijamaliza apilu zangu. Kwa hivyo mimi ni mwananchi wa kawaida, hakuna tofauti yangu na mtu mwingine yoyote. Hakuna sheria imenikataza kusimama, kwa sababu kuna sheria zinahusiana na kusimama kwa uchaguzi. Lazima mambo yote ya Kenya hii inafuata laini ya sheria. Na sheria imesema lazima uwe umefungwa zaidi ya miezi 6 na uwe umemaliza kufanya apilu zote mpaka High Court. Sasa ndio wewe ukatazwa.
Waititu anakabiliwa na tuhuma za ufisadi, jambo lililopelekea kubanduliwa kama gavana wa Kiambu, jambo ambalo baadhi ya wanahoji katiba haitamruhusu kumgombea wadhifa kutokana na tuhuma zilizopelekea kumbanduliwa kwake. Hayakuwa mujibu wao yanagusiwa katika sura ya uongozi na maadili katika katiba. Baba yao hata hivyo anadai tuhuma hizo hazimbabaishi na kuwa yuko tayari kuwajibika jijini.
Kuambia watu wa Nairobi, mimi ndio governor wa mwananchi. Mimi ndio governor, people's governor, governor wa mwananchi. Mtu yeyote atanifikia nikiwa governor. Mimi nikiwa governor sitakuwa na tofauti ati sasa unaona nimekuwa mdosi. Hapana, mimi ni yule yule baba yao, na mimi sitasahau na wananchi wale wadogo wana mahitaji. Na kwa hivyo vile mlisikia nikifanya kazi na Kiambu, vile mliniona nikifanya Embakasi, nikisimama imara, saa ile watu walikuwa wanabomolewa majumba niko pale, wakibomolewa vioski na masoko. Na wakati wangu watu waangalie historia sana, hakuna vitu vibomolewa ya wananchi.
Iwapo ataidhinishwa, basi atakabiliana na mmoja wa wagombea wa Jubilee kati ya Dennis Waweru wa mfanyabiashara Agnes Kagure wanaowania tiketi ya Jubilee, Samuel Kiaga au Beth Siago wanaowania tiketi ya ODM, Margaret Wanjiru miongoni mwa wengine. Naibu wa Rais William Ruto hata hivyo hajazungumzia swala hili, huku ODM ikimtaka atangaze msimamo.
And don't be overexcited. Is reflective of your popularity. Field a candidate in Nairobi for gubernatorial seat so that we meet in the ballot next year, early next year. If you think you're that popular, field now candidates and identify yourself with those candidates openly and mention your party, political party.
Wawaniaji wa kiti cha ugavana wanatarajiwa kufikisha vyeti husika tarehe 18 Januari mwakani. Hayo yanajiri huku IEBC ikitangaza uchaguzi mdogo wa Machakos kufanyika tarehe 23 Machi baada ya kifo cha Seneta Boniface Kabaka. Wawaniaji wanatakiwa kuwasilisha hati zao kufikia Januari tarehe 26 mwaka 2021. Angela Cheror, K24 Samoja.